Na kupitia tamasha la Coffee Marathon Concert, star wa muziki Afrika Simba Diamond Platnumz aliyeteka hisia za maelfu wa mashabiki wa Uganda kwa kuimba moja kati ya nyimbo ya maarufu msanii maarufu legendi wa nchi hiyo Uganda Jose Chameleone, nyimbo ambayo ilikwenda kwa jina la Valuvalu, na kutangaza so kuimba tu na kutangaza kuwa ana kolabo naye, na hii ikiwa kama zawadi ya muziki wa ukanda wa Afrika Mashariki. So leo tutaenda kuangalia Diamond kwamba ametangaza kolabo na Jose Chameleone. So kama wewe ni mara kwanza unatuangalia, subscribe, na unataka ujue Diamond amefanya nini, endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Na mwanamuziki Diamond Platnumz aliwashangaza mashabiki kutumbuiza wimbo huo, jambo lililoteka hisia na shangwe katika uwanja mkubwa wa African Coffee Party Uganda. Kitendo cha kuimba Valuvalu si tu kuwakumbusha wana Uganda enzi za muziki na uhalisia wa msanii mkubwa kutoka nchi hiyo Jose Chameleone, bali ni kuweka historia mpya na ushirikiano wa heshima na sanaa Afrika Mashariki. Na tamasha hilo lilifanyika nchini Uganda, liliwaleta pamoja maelfu ya watu kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika na hata Ulaya. Walikuwa na maonyesho ya muziki, bali liligeuka kuwa jukwaa la maonyesho bora, thamani na ushirikiano wa muziki wa Afrika Mashariki. Hivyo Diamond ameendelea kuonyesha kuwa mafanikio yake sio kwenye muziki tu, bali pia kupitia watu na utamaduni na muziki kwa kiwango cha juu sana. Diamond ametangaza kolabo na msanii huyo maarufu wa nchini Uganda Jose Chameleone, na hiyo kolabo inatoka soon tu. So kama wewe unataka ujue hiyo kolabo itatoka lini, endelea kukaa nasi na usisahau kusubscribe ili kupata content kali, na bila kusahau matarajio ya mashabiki. Mashabiki wamekuwa na maoni tofauti tofauti, na mashabiki tayari wameshangilia mitandaoni na wamesema hii ni ndoto, ni ndoto kweli. Lakini je, unafikiri ngoma hii itakuwa na ladha ya Bongo Flava? Hem, tuambie kwenye comment hapo. Na mashabiki wengi sana wameachia comment zao kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz. So wewe tuachie comment yako hapo tujue nini maoni yako kuhusiana na hiyo ngoma ambayo anataka achie Diamond Platnumz.